Kile ambacho unachokiona ndio kinatokeaga katika maisha yako. Unajua tunaweza ingia kanisani, ukimuuliza mtu kumuhusu Yesu, hakuna asema tutaongea vile kitu kimoja. Kila mtu anamjua Yesu kivyake na anamjua jinsi alivyokutana naye. Na kuna wengine ambao hana cha kuona, yeye ile anajua tu nikuje kanisani, nikimaliza nitoke. Mwe kama mtasema semeni, mimi ndabaki yangu vile vile niko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha ya kiroho au maisha ya mwilini inategemea macho yako yanaona nini. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza kuwa hapa lakini kile unaona ni kitu kingine tofauti na watu wote hawakioni. Na hata ukiwaambia hawatakiona. Na ndio maana tunahitaji Mungu atusaidie macho yetu ya rohoni yaone. Juu kuko watu wengi ni vipofu ingawaje wanaona. Na wakati ambapo tumempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu na kujazwa na Roho Mtakatifu, lazima macho yetu yafunguke. Bwana Yesu asifiwe. Juu kama macho hayatafunguka, unaweza kujipata umeingia kwa matatizo mengi. Leo watu wengi wameingia kwenye mandoa ambayo kama macho yangekuwa yaliona, usingeingia kwa hiyo ndoa. Unajipata mtu anaonekana yuko sawa. Kuna mtu mmoja alikuwa anazungumzia kuhusu huyu mzee mwenye amepatikana analala na wanaume wengi. Alafu wanamuuliza mwanamke, wanawake wanataka nini? Kama huyu ni mwanamke wa president, na mtoto wa sister ya president, anakosa nini? Huyu ni bibi ya minister, anakosa nini? Ni pesa ndo anatakaga. Lakini ule mwanamke alijibu kitu. Akasema sio vile mnafikiria. Unaweza kuwa na pesa na kila kitu, lakini ukakutana kwenye ile ndoa uliingia, yule mwanamume hakujali, yule mwanamume hakuhangaiki, anakupatia chakula yote, lakini vile anakuangalia, vile anakushika. Sasa huyu mtu unaweza kukaa ndani ya hiyo ndoa ukang'ang'ana, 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 lakini siku moja ukidanganywa na mtu tu atakuonesha kama wewe ni mtu wa maana, wewe ni mtu unastahili, basi watu wengi wanapatikania hapo, wengi wanawake. Ndio unaweza kutana na mwanamke yuko kwenye maisha mazuri, lakini anadanganywa tu na watchman pale. Watchman ni mtu ndio, lakini anadanganywa na mtu ambaye sengine mshahara wa mzee wake ni mkubwa kuliko wake, lakini vile anakaa. Lakini hiyo yote juu uende mahali ambapo utapata salama, mahali ambapo utakuwa na amani, mahali ambapo mtu atakuona we ni mtu, inahitaji macho ya rohoni. Kwa sababu unaweza kudanganywa leo na kesho kile ambacho mtu alikuambia kumbe ni uongo. Kama hao wanawake wengi waliambiwa wanapendwa, wengi walioneshwa kama wao ni wao, lakini kumbe hawakujua ya kuwa wako wengi. Lakini mtu wa macho ya rohoni Lazima ataelewa, atajua ya kuwa hichi huyu anaongea ni uongo. Watu wengi wameingia kwa matatizo makubwa kwa sababu ya macho yao kufunga. Unaweza kuona saa nyingine haujaona madhara ya kuwa kipofu wa rohoni kwa sababu bado hujapitia. Lakini ukiwa na macho ya roho, ukiwa na uelevu wa kuelewa, kujua usamani wa kuwa na macho ya rohoni, utatafuta kwa bidii, kwa sababu wengi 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 wanalia. Kuna watu ambao walifungua biashara, anaona kabisa hii biashara ni biashara nzuri na hii biashara itanisaidia, akaweka pesa zake zote, lakini alipoifungua hakuna kitu, na pesa na kila kitu chote kikapotea, amebakia na deni. Lakini kama angekuwa na macho ya rohoni, angelijua hiki kitu ninakianzisha hakitanifikisha fasi, afadhali niachane nacho. Unaona nini? Bwana Yesu asifiwe. Unaona nini? Tasoma kitabu cha Marko 16 na mstari wa 12.
Marko 16 mstari wa 12. Baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao,
Akawatokea watu wawili miongoni mwao,
ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba.
ana sura nyingine.
Hao wakaenda zao wakawapa habari wale wengine, wala hao hawakuwasadiki. Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakuwasadiki wale waliomuona alipofufuka katika wafu.
Amen. Yesu anafufuka, anatoka kwa wafu. Kulikuwa watu wawili wanapita, lakini wale watu wawili Yesu akawatokea. Lakini Biblia inasema alikuwa na sura nyingine. Lakini wale watu walimuona hata kama alikuwa na sura nyingine. Amen. Wakatoka wakaenda, wakawaambia wenzao Yesu amefufuka. Wale waliposikia wakasema hatusadiki, Yesu hajafufuka. Yesu hakutokea kwa sura ile watu wanamjua, lakini hawa vile macho yao yanafunguka wakamjua huyu ni Yesu. Unajua, unaweza kutembea unakutana na malaika lakini haumjui kwa sababu huoni chenye wewe unaona. Ni kama yule mwanaume kipofu anasema naona watu kama miti. Yesu anamponya macho, anamwambia unaona nini? Naona watu kama miti. Kila mtu ana vile anaonaka. Na unaweza poteza baraka kwa kile unaona pasipo kujua na kuomba Mungu, ukapoteza baraka kwa sababu hujaona, ingawaje unadhania umeona. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatokea na sura nyingine. Unaweza kumuona Yesu akaja kama vile mponyaji, lakini kesho atakuja kama vile mponyaji. Anakuja na sura nyingine kama Mwokozi. Unaweza kumuona leo kama Mwokozi, kesho akawa kama vile njia.
Kwa sababu anajiita yeye ni njia ya uzima. Mahali unakosa njia, akakuja na sura ya njia. Na ukiwa na macho ya kuona, utajua ya kuwa huyu ni Yesu na hii njia ndio nafaa kupitia. Shida tuoni, na hata wakikung'ang'aniza uone utaki. Wewe unaona vile unaona. Bwana Yesu asifiwe. Unaona nini asubuhi ya leo? Kuko watu hapa wanaona kushindwa. Hata umwambie aje, imani yake imemuonesha kushindwa. Na kile chenye unaona ndio kile kinafanyika katika maisha yako. Unajua unaweza enda hospitali ukapata mtu kabisa, daktari anasema yuko na masaa 3 ya kuishi. Mpaka sasa hii yuko. Kile unaona ndio kile kinafanyikaga katika maisha yako. Ukiona kila siku hakuna kitu kinawezekana, hata wakupiga na fimbo wakwambie vinawezekana, juu wewe vile unavyoona ndio vile itakuwa katika maisha yako. Acha nikwambie, sehemu ya umaskini ni kujitakia wewe mwenyewe, na sehemu ya utajiri ni kujitakia wewe mwenyewe. Ni vile unaona. Unajua mtu unaweza kukaa na mtu hata unamsukuma kumuonesha Mungu ana sura hii. Ulimwona jana kwa hii sura, lakini leo ana sura hii. Ingia kwa hiyo sura ambayo anakuonesha, unakutana na kataa. Anakuambia hapana, mimi namjua jana alikuwa Mwokozi. Ndio ni Mwokozi, lakini ana sura nyingi. Anaweza kutokea kwa sura ambayo wewe haujui. Kubaliana na ile sura. Ona hiyo sura ya Yesu. Amekuja kama mwalimu katika maisha yako. Anataka kukufundisha. Kubaliana na hiyo sura ya Yesu. Hakuji kama Mwokozi, hakuji kama mponyaji, lakini anakuja kama mwalimu. Na mwalimu anakuongoza na kufundisha jinsi utakavyotembea. Lakini juu umeshazoea Yesu anakujaga kuwa mkate. Mimi nakula tu mamikate na shibaka. Lakini akija kama mwalimu hutaki. Kila kitu unajua. Na problem yenye tuko nayo, hatubadilikagi kwa sababu nasema niliokoka miaka 50, miaka 20 iliyopita. Yesu anatokeaga kama mwalimu siku baada ya siku. Unaweza zania unajua, ni kama hii Biblia tunaisoma. Unaweza isoma mwanzo mpaka Ufunuo. Lakini Biblia ni msitu mkubwa ambayo inachipukaga. Hauwezi elewa Biblia. Inachipuka. Kila ulisoma leo, kesho unaenda kukipata kwa sura nyingine. Kesho unakipata kwa hali nyingine. Unaona tofauti na jana. Jana nilifundisha kitabu hiki cha Luka kwa hali fulani, lakini ghafla ukirudia tena kwa hiyo hiyo Luka, ukikiangalia hauoni kile uliona jana, unaona kwa sura nyingine kinatokea. Ndio maana unaweza jipata, unaweza hubiri kitabu kimoja mwezi mzima, unaweza kuhubiri sura moja tu hata mwaka mzima, ukajiuliza niliwezaje? Sio kwa sababu tu nilienda shule ya Biblia, lakini Roho Mtakatifu anakujaga, anakuonesha kitu tofauti. Kwa hiyo kile unachoona ni kitu gani katika maisha yako? Unaona nini? Unajua mtu anaweza kutana na mtu, watu wakamwona ni maskini, wakaona kabisa we, mbona hivi huyu mtu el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 e. Lakini hawajui kile wewe unaona.
Wanaweza kukubishia. Wanasema wewe unaenda na huyu mtu wapi? Mbona huyu mtu ni maskini? Mbona huyu mtu ni shindikana? Mbona huyu mtu anakaa afai? Lakini wewe kuna mtu tu anang'ang'ana. Using'ang'anage na mtu mwenye anaona. Kwa sababu unaweza kupingana naye kesho kaaibika. Sababu vile anaona, achana naye. Na kesho utakuja kuona kitu inatokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wawili walimuona Yesu kwa sura nyingine. Kwa hiyo Yesu ndio maana ana majina mengi. Siku zozote ukimwona tu Yesu anakuwa mponyaji mpendwa. Kweli atakuponya, lakini vitu vingine venye we haujaona kuhusu Yesu havitafanyika katika maisha yako kabisa. Ndio hiyo sura ya imani. Ukimuona Yesu anapasuaga njia mahali hakuna njia. Hata huko kwenye mateso ya aina gani utasema Yesu ninamjua. Hata kwenye kibambazi anasababishaga kianguke chini ili njia ionekane. Iende miaka 10 njia itaonekana. Iende miaka 20 watu wakukosee imani. Unajua kuna wakati matatizo yanakuwa mengi katika maisha ya mtu kiasi kwamba watu wanamkosea amani, wanasema huyu bengine wanafanyikiwaga lakini huyu. Lakini mtu mwenye kujua na kuona Mungu vile anafanyaka, achana naye. Hata kuwe na giza kubwa, huyu mtu mwanga utaonekana katika maisha yake kulingana na kile anaona katika maisha yake. Ukimuona Yesu anapeanaka heshima, hata uko kwenye kipindi ambacho watu wote wanakupitaga, wanakuona kama wewe bure. Nilikuwa naambia mtu mwingine pale kwa nyumba, naambia wakati mmoja tulikuwa wadogo, tulikuwa na mtumishi kutoka Zambia. Na ule mtumishi alikuwa anaishi kwetu. Lakini sisangu alikuwa anamtesa sana. Anaweza kulala, anakamata mti wa mfagio, anamuingiza kwa masikio. Unampata analia. Nimwambia, dada, mbona unamfanyia? Sema, ah, achana naye. Lakini ule mtumishi alikuwaga hata kikaa anafanya kazi kwa nyumba, anafanya nini, lakini kuna ile heshima fulani yeye mwenyewe anajipatia. Hata kama ukiongea kitu, yeye anakuonesha na kuambia siku moja na mimi nitakuwa kitu fulani. Siku ile walimweka hiyo, akalia, kisha akamwambia ule sister yangu, akamwambia sikiza, naweza kuwa niko saizi na unaniona hivi, lakini kesho hautaniona na hii sura. Ikapita hivyo miaka mingi. Tulikuwa Dar es Salaam. Tukatoka tukaenda Kongo. Tulipoenda Kongo, tulikuwa tunatoka Sunday kanisani na baba yetu, tungali tunafika Kongo, tumetoka Tanzania, kazi imeisha ya baba yetu, tunarudia Kongo. Tukiwa tu tunatembea hivi, tukaona gari moja Benz inasimama mbele. Kisha mtu anatokea. Mwenye anatokea ni yule mtumishi wa tulikuwa naye kwa nyumba. Njoo anamwambia mzee Mwamba, habari ya siku. Kisha anamwambia kijana wangu ni wewe? Asema mimi nilipoacha kazi kwako nilirudi Zambia nikaendelea na shule na Mungu akanikumbuka. Sasa nimeandikwa hapa Kongo na niko mkubwa mahali fulani. Akamwambia umefikia wapi? Ule kijana akamwambia ingieni kwa gari. Tukaingia kwa gari. Tuko na ule sister yangu.
Tunaingia. Tunaenda natupeleka kwa hoteli tunakula, kisha nasema, mzee mambo unaishi wapi? Akamwambia nilifikia fasi fulani. Naambia hapana. Ulinishika vizuri. Sifurahi ukae hapa. Mimi niko na nyumba mbili, nataka nikupatie nyumba moja. Kila unaona ndio kile kinafanyika katika maisha yako. Na unaweza dharau mtu leo, lakini haujui kesho yake atakuwaje. Ule mtu alitushangaza. Natoka siku hiyo nilikuwa mdogo, nikajifunza. Unaona nini? Usiwahi kukatia mtu tamaa. Kama bado anaishi, hata kama unamwona anatembeza yuko na makopo barabarani, usimkatie tamaa. Mungu anaweza mubadilishe akatoka kwenye yale makopo yenye uko namuona pale, mwenda wazimu, nywele chafu, na Mungu akambadilisha akakuwa kitu tofauti. Watu wengi wamekosa baraka kwa sababu ya vile wanavyoona. Juu tunakula na wewe, tunacheka na wewe, unaona huyu mimi namzoea, huyu akili yake naijua. Hakuna mtu anajua akili ya mtu. Usijidanganye. Hata mwenye unalala shuka naye moja haumjui. Usijidanganyage. Hata mtoto mwenye ulimweka miezi 9 kwa tumbo haumjui. Na ndio maana wazazi wengi wanakoseaga. Wakikuja kukuambia juu ya mtoto unasema hapana, mtoto wangu hawezi. Nani alikudanganya? Humjui. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ana sura nyingi. Unaona nini? Unaona nini? Mara nyingi tunakata tamaa, tunakosa kuja kanisani, tunakosa kuendelea na wokovu kwa sababu umebakia kwa sura moja ya Yesu. Na ndio maana unavunjika moyo. Lakini kama ungeona sura nyingine tofauti, ungetoka kwenye hiyo blanketi na ungejipatia nguvu ya kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma katika kitabu cha Yohana 20:15.
Yohana 20 mstari wake wa 15, Biblia inasema hivi: Yesu akamwambia, Mama, unalilia nini? Unamtafuta nani?
Sikiliza, Yesu anamuuliza huyu mama, unalia nini? Na unamtafuta nani? Sikiliza vizuri.
Naye huku akidhania ya kuwa ni mtunza bustani.
Unaona Yesu anatokea kama mtunza bustani, sura nyingine ambaye anamtokea mama yake mzazi. Na huyu mama vile anamuona, hamuoni Yesu kama mwanae, hamuoni kama Yesu amefufuka, lakini analia na Yesu yuko pembeni yake. Na yeye anamuona kama mtunza bustani. Unamuona, we unaona aje? Endelea hapo.
Akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamuondoa. Yesu akamwambia, Mariamu. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Unaona aje? Nini unaona? Huyu ni mama ya Yesu, Mariamu. Lakini yuko kaburini. Anamuona Yesu pembeni yake. Lakini yeye Mariamu yenye anamuona, hamuoni Yesu, Anaona ni mtunza bustani. Bwana Yesu asifiwe. Mtunza bustani. Napenda Mungu akusaidie upande kiwango cha kiroho cha kuweza kuona kile ambacho wengine hawaoni, wewe ukione. Hata katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa giza, mapepo na mashetani au wachawi wanafurahia sana mtu mwenye haoni. Juu anaweza kukuchezea na kukukoroga kama vile uji wa muhogo, kwa sababu huoni. Unajua kuna wakati ambapo kuna vita ambavyo shetani anaweza kukupiga, ukienda huko anakuchapa, ukirudi huko anakuchapa. Kwa nini anakufanya kama vile mpira? Kwa sababu huoni. Huoni. Uko kwa nyumba unasikia kitu kinapita, rrr. Akili yako inakwambia ni nini nimepita? Lakini kwa sababu hauoni na uko makini, unasema labda. Watu wanapenda kusema labda ni kainzi kalipita. Alafu pepo kama alikuwa anapita pale na mchawi, anaenda pembeni pale anacheka, anasema hajaniona. Anarudia tena. Wale wanalala usingizi, jamani, waamke. Kulala usingizi kwenye kanisa sio mpango wa Mungu. Hii saa ni ya kwenda maono kweli. Taenda maono baadaye. Unaona nini kwenye usingizi unaolala? Yesu akajitokeza sasa, akataka muone. Kisha yule mama kae, kumbe ni Kristo. Akataka kumshika, akamwambia usinishike. Sijapanda bado. Usinishike. Unaweza kutembea na Yesu karibu yako, lakini humuoni. Na ndio maana tunakata tamaa kwa sababu macho yetu yamefunga. Unaweza kuwa uko hapa kanisani, maombi yanasikika kabisa, unaona malaika anakuja na beba, lakini kwa sababu hukumuona unatoka tu, unaona hakuna kitu nilikuja kufanya kanisani. Acha nikwambie, Mungu ni mwaminifu, ana sura ya uaminifu. Wakati wowote tunapomwendea anasema hawatupi watu nje, lakini yeye anakujaga na kuchukulia mizigo. Lakini shetani anakuja katika maisha yetu kutuonesha hakuna kitu. Na ukiendelea kusema hakuna kitu, hakuna kitu itafanyika katika maisha yako. Lakini ukiamini nimekuja kwa Mungu na yeye yupo, na aliniambia ya kuwa wawili watatu wakikusanyika kwa sababu yangu, mimi niko. Kwa hiyo tuko zaidi ya watano, tuko zaidi ya 100. Yesu yuko. Jiambie tu Yesu yuko hapa. Acha nikwambie, utamwambia haja zako zote, hutazubaa. Kitu kinachotukosesha ni kwa sababu hatumuoni, macho yamefunga. Lakini ukiuona uwepo wa Mungu hautazubaa kanisani. Naogopaga mtu anazubaa kanisani, kwa sababu lolote linaweza kufanyika katika maisha yako. Unajua tunaingia sote, lakini tukitoka kila mtu amebadilika kulingana na kile aliona katika maisha yake. Lakini ukiona kanisa ni ya kila siku Jumapili, ndakuja wamalize kuimba, wahubiri, atoshe sadaka, tunaenda, maisha yako itakuwa hivyo. Lakini kama utaona Yesu kwa sura nyingine katika maisha yako, nakwambia maisha yako yatabadilika. Panda kiwango kingine cha kumuona Yesu. Usibakilie pale ulimuona mwaka jana na pale ulimuona jana, lakini panda kiwango. Sijui kama ninaweza kuambia aje. Mungu ni Mungu mkuu.
Mungu si kama mwanadamu. Na ukikaa uanze kutafakari ukuu wa Mungu, acha nikwambie, yale masikitiko na taabu ambayo unayoona haitakusumbua. Utajisikia amani fulani kwa sababu sitembei peke yangu, niko na Yesu ambaye ananibeba. Mwimbaji mmoja naimba, nimesikia hiyo nyimbo na imenibariki sana. Anasema sijui nimefika aje hapa. Nilikuwa kwa moto lakini sijui nilitokaje kwa huo moto. Nilikuwa kwa shida lakini sijui nilipitaje. Nilikuwa mgonjwa lakini sijui niliponaje. Mungu, sikia tu Mungu. Sijui kama umekaa mahali ukafikiri ukuu wa Mungu. Unajua wakati mwingine tunapokosa kitu fulani tunamlaumu Mungu mpaka kiasi kwamba unasema Mungu anasikiaga, Mungu anaonaga, Mungu unaonaje Mungu? Wewe unaona Mungu tu kwa hii shida moja. Ni vingapi ambavyo Mungu ametenda na bado hujaviona? Kama mtu wa miaka 24 ameenda, wewe una miaka mingapi? Kijana ambaye angali damu inachangamka. Na wanasema aliumwa tu dakika kidogo na ameenda. Lakini wewe upo, upo, upo. Lakini wewe unaona tu kabla hujapata visa, unaona Mungu hayuko. Kwa sababu umemwona Mungu tu kwa visa. Umemwona Mungu tu kwa safari. Umemwona tu Mungu kwa kitu kingine tu. Maana umebakia pale na hiyo ndo kitu unaona tu. Lakini panua Mungu kuona kwa Mungu ni mkubwa. Kila unachohitaji, mahali unataka kwenda, yeye ni Mungu wa mbingu zote na dunia yote. Mungu anaweza kukushangaza. Wewe unaona mahali pamoja, kumbe Mungu anakuonea dunia nzima wewe kutembea na kukupatia furaha. Wewe unaona tu hapa tu, hapa tu, na hujui ya kuwa Mungu anaweza kukushangaza. Unataka hapa, lakini naambia tulia, nataka kukuimarisha misuli, nataka kukusimamisha. Wakati nitaamua, dunia itaelewa ya kuwa nimekuita. Bwana asifiwe. Dunia itajua ya kuwa uliitwa na Mungu. Mimi kila kitu kiko mikononi mwangu. Huyu ni Mungu. Kwa hiyo unapoona jambo unaliombea miaka 5 na halijafanyika, mwambie Mungu, ninakushukuru kwa sababu unanijua. Nimeona hivi, lakini unajua kile unaona juu yangu katika maisha yangu. Bwana asifiwe. Naona nini? Mtu tu juu ya ndoa, kama hajapata ndoa, ameomba, amefunga, hapati ndoa. Hasa Mungu hayuko. Nani alikwambia? Mungu anawapa ndoa watu wa miaka 70, wanafanya harusi, tena harusi nzuri. Mtu anaolewa tena anaenda kukaa na amani. Kuna mandoa zingine unavaa lushungi leo watu wanaona kama unavala lushungi, kesho unaingia mwile ndoa, mwanaume yuko anakuangalia kama vile kilauli sikopo. Anakutazama ovyo, anakuona wewe haufai. Na Mungu anasema hapa pa unang'ang'ana, utalia kesho. Kuko ufasi yenye niko na kuandalia, utacheka na mtu atakuona huko wa Valeri, atakuona mtu wa heshima. Wewe unaona nini? Ukizunguruka tu kwenye mitaa ya Kayole, ukiona kapapa Kayole pale, unasema hey, Mungu nipatie naye. Mungu saa ingine hataki hata ule. Wewe tu unaonaga tu pale. Lakini kumbe Mungu anajua kwenye iko na kupeleka. Unaacha kuomba, nishaomba sana, sipati. Tanzania mbinguni tutakuwa na mabwana na mabibi. Hata pasipokuwa na mume Utamuona Mungu. Hata pasipokuwa na mke utamuona Mungu. Kwa hiyo ni kusimama na Mungu. Mtu mwingine akasema Yesu akawie Bwana. Kama sijaoa, sijaona batoto yangu, akawie. Atakawia pale juu asema wewe unataka babibi na babwana. Unaona nini? Bwana asifiwe. Unaona nini? Kila siku ukiona unaona tu mashida, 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 mashida. Unajua mtu anaonaga utajiri, anaishiki kama utajiri na hana. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anajiona kesho nitakuwa tajiri wa kesho. Anatembea kama tajiri, anakula kama tajiri, anaishi kama tajiri na hana. Na mnaweza mlaumu, nasema oh, mbona unakaa hivi? We hauna hata kujua jinsi utachunga pesa. Nachunga ndio pesa, lakini inakaa kama tajiri. Naenda kwa salon, anatengenezwa nywele vizuri. Mahali pengine watu wanajaa sana, yeye hapana. Anakwambia hapana. Tulienda kunywa chai mahali. Kikombe cha chai kawa 300. 300. Swali ikakuja, hii chai inakuja na nini? Anasema chai peke yake tu ni maziwa na wanaweka chocolate ndani. Ngapi? 300. Sasa ukishajifikiria, nikizunguka hivi nikienda River Road ndapata chai ya shilingi 50, utanunua chai ya 300? Hautanunua. Utashuka kule kwa 50. Lakini sasa inategemea. Kule kwa 50 kunakaa hivi na kule kwa 300 kunakaa tofauti. Wewe unaona nini? Unaona kukaa mahali pako na starehe au unataka tu ili mradi tumbo ivimbe? Bwana asifiwe. Kuna mtu anajifanyia tajiri na si tajiri. Lakini mwisho wa huyo mtu atakuwa tajiri. Nalala kwenye mashuka ya blue, ya redi, ya nini. Na njoo vile uko unalota maredi, unalota manini. Ukiingia mchumba ya mtu unaingia hivi unasikia boga. Mango zimejaa huku kote. Unajiuliza huyu mtu analala aje? Nguo zimejaa kwenye kibambazi. Vile unavyoona ndivyo unaishi. Lakini ukiona kama mimi nataka nyumba yangu iwe kama hoteli. Watu wengine wanaenda hoteli kule, lakini nyumba yangu niitengeneze. Hata kama ni karumu kadogo. Nilikuwa napanga na mtu kwa rumu moja. Akaniuliza, mchungaji, ushawahi kukaa kwa bedroom moja? Mbona umepanga hapa pameonekana pazuri? Naambia vile wewe unavyoona ndivyo unaweza kuwa. Karumu kako kamoja unaweza kukatengeneza mpaka watu wakashangaa. Lakini unatupa nguo pale, kiato pale, sijui pale. Unaona nini? Wewe unaona tu ni mtu tu wa mazare mazare, hata kama uko wapi uko, hata mtu wa mazare anaonaga mambo mazuri. Bwana asifiwe. Jifunza kulala kwenye shuka ya white. Sio tu mpaka saa utaenda hotelini ndo ulale kwenye shuka nyeupe. Hata kama uko na watoto, jifunze kujua kufua. Umwambie mtoto hii ni shuka nyeupe, naye ajifunze kwa shuka nyeupe. Lakini toka ulianza kumwekea mtoto magunia ya nyeusi nyeusi, huyu mtoto kweli analotaga mzuri? Analota mzuri. Alota mzuri. Jigeuze, usikie kahewa, jigeuze, jisikie Mungu ni mwema. Kama leo niko hapa siyaona wema mkubwa sana, lakini kwa hiki kidogo jina la Bwana libarikiwe. Najua kesho yangu itakuwa kesho mzuri zaidi. Bwana asifiwe.
Lakini wewe unaishi maisha ya mateso na huko bado Mungu anakupatia neema. Unajua kuna watu wengine hawana furaha. Maisha yake tu hata kizungurukia hapa. Yeye tu ni wa huzuni. Unaona tu kila siku yote ni mateso. Huoni furaha? Jiumbie furaha. Muone Yesu anaweza. Watu wakuulize ni nini inakufurahisha, mwambie ni Yesu. Nimemuona kwa sura nyingine, sio vile nilimuona jana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tuko hapa kanisani, unaona watu wanafurafura, hata kusalimiana Bwana asifiwe, hakusalimii. Ukimwangalia tu ni shida. We unaona tu shida. Sione tu wema wa Mungu. Mi kuna saa nikilala nikitaka pata msingizi, nataka niwaze vitu vya bien bien vya mzuri mzuri. Unawaza tu hivi vile nitatembeza gari fulani. Nikiwa kwa hiyo gari sasa, unaanza ona tu ile gari. Vile ninaweza kukaa mahali fulani, hewa inanipiga. Kuna sana inaweza kaa kwa wale wenye wako na mimi, naangalia tu manyumba. Manyumba tu, manyumba mazuri. Sina hiyo pesa sahihi ya kununua hiyo nyumba, lakini najiambia sitaingia kaburini sijakaa kwenye nyumba kama hii. Siku nyingine mtoto wangu ananiambia, "Mama, unapenda kuangalia Ulaya." Naambia si, ni vile ninaona. Niko Afrika lakini sky hapa. Hata ipite miaka ngapi, tazunguka kwa hizi nchi zote za mimi naangaliaka. Juu ndo kile naona katika maisha yangu. Naona nyumba kubwa ya hewa, choo kama ni 5, 7, 9 choo. Na zile choo ukiingia pale kwa ile jacuzzi unaona TV inatoka pale. Ukifinya uko naoga maji unasikia kwanza mziki chini, alafu ka TV kana kuonekana pale. Unakamata glasi yako ya juice unasema Mungu asifiwe kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Ndio vile mimi naona. Sijui wewe unaona nini? Kama unaona kuoga kwenye choo yenye haina mlango, panawekaga kitenge juu, ingia kuoga. Shauri yako. Lakini mimi sioni hiyo. Sioni hiyo. Amen. Kuna mtu akifikisha miaka 40 anajiona mzee. Mzee kabisa. Akifikisha 50 ndo usiseme unajua umri wangu, unajua umri wangu. Nani alikuambia umri wako? Kama ni utoto watu wanaenda watoto, wazee wanaenda. Lakini muone Mungu katika hiyo umri wako. Juu asema Mungu ana uwezo. Chenye nisikupataga nilikuwa na miaka 20, Mungu atakinipatia kwa miaka 50, atakinipatia kwa miaka 70. Nitakiona, nitakifurahia. Juu uzima na uhai unatoka kwake. Yeye anaweza. Anasema chombo kikiharibika mikononi mwake hakitupagi, anakibumbaga tena anakitengeneza. Kwa hiyo hata kama ngozi na nyama itakuwa inashuka shuka huku, Mungu anaitengeneza, mifupa iliyoregea anaitia tena nguvu, nafurahia maisha. Bwana asifiwe. Lakini wewe ukiona buzee kila siku buzee, ufurahi, miaka inaenda. Kuko mama pale amezaa na miaka 70. Wewe uko na miaka 40, uko nasema, oh, unaona siwezi kuzaa, siwezi. Unaona tu. Ukiona hivyo utakaa hivyo. Lakini ukiona hata miaka 70 utazaa. Utapata mtoto. Usiende kutafutana na watoto. Na vile miaka inaenda, acha nizunguruke barabarani nipate mwanaume yote atanibebesha mimba nipate mtoto. Acha kufanya hivyo. Amen. Mungu awabariki. Amen.